Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa mwanadada Maimartha baada ya Maimartha bwana kuwa ameposti hii video ya Diamond Platnumz na Chioma siku ya jana kule Nigeria. Diamond Platnumz alivyomfuata Chioma Good Hair na kumkumbatia kweli kweli. Huyu ni rafiki wa Priscilla, mke wa Juma Jux. Sasa Maimartha bwana ameposti na kusema hili kumbatio la Diamond Platnumz hili kumbatio la Diamond Platnumz na Chioma, akaweka emoji za kushika mikono kichwani. Na hii yote Maimartha anafanya ili kumuumiza Zuchu. Hii yote Maimartha anafanya ili kumkera Zuchu, kumfanya Zuchu apanic. Huyu anasema kwamba mbona akienda huko hambebagi Zuhura jamani, au anaogopa kuchekwa? Kaweka emoji za kucheka. So watu wanasema eti Diamond Platnumz akiendaga Nigeria waga hambebi Zuchu. Sasa huyu hapa anauliza kwa nini? Kwa nini waga hambebi Zuchu? Sasa huyu hapa anasema eti au anaogopa kuchekwa. Jamani, mtu na mwanamke wake tena achekwe kivipi? Achekwe na nani? Why achekwe? Huyu akaja akasema kwamba anasema my dear, my dear, who is Chioma? For what class? Anasema do you know Diamond Platnumz baby mamas at all? Nonsense. Yakaja akasema kwamba ndo kwa maana kwamba ndio maana kwamba ndo maana huna shingo we mama. Kwa hiyo kukumbatiana unaona ni kitu cha ajabu, au meza dawa zako unyoshe hiyo shingo. Pia anasema kwani amesema wapi maajabu? Wewe ndo umeze dawa uache kisabengo. Huyu anasema siwezi acha kisabengo, wewe ndo uache kielele kozi. Ameposti ili Zuchu akasirike au aumie. Huyu anasema kumbuka Maimartha ni mbea, ndo kazi yake, so no hard feelings. Take chill pill. Huyu akaja akasema kwamba wewe ndo utulie pamoja na ndugu yako Maimartha, maana Zuchu anawaumiza sana kichwa. Wenyewe muone anavo kwamba mwenyewe muone anavofanana kama paka. So huyo naona ni shabiki yake Zuchu, amekuja hapa kumtetea Zuchu. Kwa mtu kama Chioma pamoja na hao mashabiki ambao wanataka kumkwaza Zuchu, wanataka kumuumiza Zuchu kwa kuposti mavitu ya kumuumiza Zuchu, mavitu ya kumkwaza Zuchu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ila Maimartha we ni kiboko aisee. Huyu anasema nimependa. Mwingine anasema deep hug. Anasema Wanigeria wanajua kwamba Wanigeria wanajua kutega pesa. Huyu anasema kwamba kidogo apitiwe usingizi. Huyu anasema hapo ndo napokupendea uchagui wa kusingizia. Huyu anasema Mungu wangu eti wahaini wanapata tabu sana, wapo gerezani kila wakiona hivi wanaumia. Huyu anasema kwamba Chioma's dream come true. Miami, Miami, Miami. Finally got him super close. Anasema next it may be a French kiss. Let's cross our fingers. Huyu akaja akasema kuwa kudeti na msanii ni kazi jamani, Zuchu mpaka namuonea huruma. Huyu anasema Chioma wa eti wa mchomoko. Huyu anasema kwamba lengo la Diamond Platnumz hapo ni kumrusha roho Davido. By the way, huyu sio Chioma mke wa Davido. Huyu anasema yani Maimartha unahangaika sana jamani. Nikwambie tu hivi vitu vidogo sana kwa Zuchu, yani hata havimshtui upo. Anasema mshamba tu na umbea, kwamba na umbea ulikuzidi, tafuta lingine labda, mtu kisheti wewe. Yakaja akasema ila we Damai, simpendi yule kaukau na kiburi chake, lakini was it necessary? So huyu hapa anasema kuwa hampendi Zuchu na kiburi chake, simpendi yule kaukau na kwa kiburi chake, lakini was it necessary kuposti video? Huyu anasema Zuchu akalia au basi. Huyu anasema hapo washambiana Baadaye tuonane basi kule kwa Mtongole, nina jambo na wewe mrembo. Huyu anasema taarifa, Zuchu avunja vitu vyote nyumbani kwa Diamond Platnumz kisa Chioma. Anasema tutarudi kwa taarifa kamili. Huyu anasema Chioma mzuri sana nyie. Huyu anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba ila Chioma yuse tangu ahame Nyakanazi ana mbwembwe kweli kweli. Huyu akaja akasema hapana show, kwamba hajapona show yeye, kaona kumbato tu ila Maimartha. By the way alikuwa anaonyesha kwamba hajaona show yeye kaona kumbato tu. Yeye anasema ila mapenzi. Sasa wewe naye bwana una upuuzi. Huyu anasema kama ni Chioma sawa, anafaa kabisa. Yeye anasema akija Dar es Salaam Zuchu amwekee kibao kata. Huyu anasema mbona anamkwaza mbona anamkawiza sana kumtia mimba chapu kwa haraka. Yeye anasema usisahau dawa tu Maimartha, wewe ni hasidi wa kiwango cha juu. Yeye anasema binti Msumi kwenye 1 na 2, wewe na wewe umekunywa dawa zako kwanza. Huyu anasema hilo ni kwamba hilo linani nalo linamuita Chioma. Yeye anasema kwamba mzee wa toto. Huyu anasema kwamba nimeyakumbuka maneno ya Afande Sele. Yeye anasema tufanye kazi. Yeye anasema nilijua tu utapost, ila Maimartha una jicho la umbea. Yeye anasema mambo kwa ushahidi, kesho tu ataweka kibao kata. Yeye anasema kwamba jichukulie Chioma na wewe upige show Nigeria. Anasema zuba zuba hapo Bongo sasa hivi hakuna kitu. Da, watu bwana, eti Diamond Platnumz asizubai zubai, awe chapu, aharakishe mambo, amchukue Chioma cause sasa hivi Tanzania show ndo hivyo, mambo hayaeleweki. Show ndo hivyo, mambo ni magumu kweli kweli. Hatari sana. So ndo hivyo, niambie hapo kwenye comment section unasemaje kuhusiana na hii video.